Sisi tulipoona pembejeo zina shida, tulifanya uamuzi kwamba basi wakulima hawa ambao wanadai wakopeshwe, na tukaagiza kwamba pembejeo zote zilizoko kwenye magodown ziwafikia wakulima. Ndio ilikuwa agizo langu. Sasa kumbe huku kuna aina tofauti tofauti, kuna zingine zinapendwa na zingine hazipendwi. Mimi ukiniuliza mimi sijui chochote, mimi najua salfa ni salfa. Sasa kumbe kuna salfa nyingine bora, nyingine sio bora. Sasa afadhali umelisema. Kwa hiyo hili niseme swala la pembejeo kwa kweli natoa pole kama imetokea hivyo, na si kwamba zilichelewa, hapana, kwa sababu zilikuwepo toka mwaka jana kwenye maghala yote zilikuwepo, isipokuwa sio zile mnazozipenda. Na laiti tungelijua hilo, maanake tungeagiza hata wale watu binafsi walete zile mnazozipenda. Bahati mbaya hatukujua, limekuja leo hii. Mimi nilichoulizwa, kwa sababu mimi nilikuwa nauliza bodi kwenye pembejeo tumejiandaje toka mwezi wa tatu mwaka jana, unakuja mwezi wa nne, wakaniambia tunacho kiasi hiki, tunacho kiasi hiki za maji, za unga, wakaniambia zinatosha. Kwa hatukuhangaika hata kuagiza, so tulijua zipo za kutosha. Sasa mngekuwa mmetuambia kwamba kuna upungufu huo, kwamba hizi zilizoko sio zile mnazozipenda, tungeamua kuagiza au tungeamua kuruhusu watu binafsi walete zile ambazo mnazipenda. Bahati mbaya hatukupata hiyo taarifa mapema, lakini maadamu nimelijua, kwa mwakani tutajiandaa vya kutosha, tutajiandaa vya kutosha. Mimi nashangaa, unajua wafanyabiashara, Mheshimiwa Waziri hapa amekuwa mbunge, anajua siri ya biashara, lazima uende kwa wateja wako ujue kipi wanapendelea, si ndio? Ukishajua wanachokipendelea ndio unatakiwa uwapelekee hicho. Sasa mimi kinanishangaza kidogo hapa, labda kama unavyosema inawezekana ni tatizo la ile branding, kwa sababu kama unafanya biashara lazima ujue wanapendelea nini, unawapelekea kile wanachopendelea, si ndio? Wewe unajua hapa Mkuranga wanapenda sana ngoma ile ya mnaita nini ile ngoma ya kienyeji ile tunacheza eh?
Ndala Kinda.
Eh?
Kinda.
Sasa wewe unaenda kuleta Babatoni ya Mbeya, kama hawawezi kucheza kwa sababu hawaijui. Kama unataka wacheze hiyo, lazima waelimishe kwanza waione, si ndio? Sasa hili nafikiri ni tatizo. Kwa hiyo mimi nafikiri lazima tujue mnachohitaji ndio hicho tuwaletee. Na imetokea kwenye mazao mengi, kwenye pamba, kwenye tumbaku, na kutana na changamoto hizo. Au wametuletea ambavyo hatuvihitaji. Mimi nilisema wapelekewe vile ambavyo wanahitaji. Na nitafurahi sana kwamba wakulima hawataki kutoa kisingizio kwamba umetuletea pembejeo ambazo hazifai. Yaani mnatakiwa muwapelekee washindwe wenyewe. Hili nadhani tutalifanyia kazi, lakini mimi lengo langu kila kitu kiwepo. Na natamani kuona sarufu hiyo inakaa kila mahali kwenye maduka huko, wananchi wenyewe wananunua kwa wakati wao wanapojisikia. Sasa sielewi kwa nini kuwa na matatizo. Hili tutalishughulikia.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.